Hizo propaganda nilikuwa nazijua muda mrefu kwamba watapepeta pepeta kwa wanachotaka Mudathir Yahya aongezewe mshahara tu. Umeelewa? Ila uweledi na uweledi mkubwa wa viongozi wetu wakasema, muda wewe uko kwenye klabu kubwa yenye sifa yenye ubora, kuna sababu gani ya kuhangaika na hivyo vilabu vingine? Umenielewa? Kule wewe ukienda unaenda kujadili namna gani ya kulipa bilioni 67. Unaenda kujadili madeni ya bosi. Wewe sio level yako, wewe ni mtu ambao unatakiwa ubebe certificate uende nayo mtaani kwamba mimi ni mchezaji bora, mimi ni mchezaji ninayetakiwa kutumikia hata Real Madrid. Umenielewa? Barcelona ukipeleka certificate yako, mimi nina makombe kadhaa. Umenielewa? Kuna msimu bado nilivunja rekodi, msimu mmoja makombe matano. Barcelona yenyewe inakaa na kusikiliza kweli huyu anaweza kawa mchezaji wa kulipwa. Sasa wewe leo hii unatoka Yanga unaenda ambayo timu imeambulia patupu misimu minne mfululizo inaambulia patupu, hata kikombe cha kahawa hamna, zaidi ya kujadili kila msimu kianza, nimetumia bilioni kadhaa, nimetumia bilioni kadhaa, nimetumia. Wewe unamjenga nini mchezaji? Uchumi wa wapi? Mudathir Yahya asingeweza, hata ingekuwa na washauri wabovu, hata ingekuwa